Chama cha soka wilayani Nyamagana jijini Mwanza kwa kushirikiana na wanamichezo mbalimbali wamefanya mazoezi maalum ya kukimbia kwa lengo la kutoa elimu ya umma kuhusu amani na upigaji kura ifikapo Oktoba 25 mwaka huu. Mazoezi hayo yameanzia katika shule ya msingi Mirongo hadi uwanja wa Mkongwe wa Nyamagana. Wanamichezo waliojitokeza wakionyesha imani ya ujumbe huo kuwafikia walengwa. Tupate taarifa zaidi.
Baadhi ya viongozi wa vyama vya michezo pamoja na washiriki wa mazoezi hayo wamebainisha elimu hiyo itakuwa na manufaa kwa umma kutokana na baadhi yao kutoona umuhimu wa haki yao ya kikatiba ya kupiga kura. Wamesema kundi la vijana ambalo mara nyingi limekuwa likabiliwa na misukosuko mingi linapaswa kutambua umuhimu wao katika kulijenga taifa na wasikubali kwa wepesi kushawishika katika kusababisha uvunjifu wa amani.
Nabii Kotecha
Kwa kweli kwanza nashukuru chama cha mpira wa miguu mkoa wa Mwanza na wilaya ya Nyamagana kwa kuweza kuandaa jogging ya kueneza amani especially kwa watu wana michezo, maana vijana wengi ni wanamichezo na vijana wengi nadhani ndio wanapaswa kuelimishwa kuhusu swala zima la amani, maana vijana ndio wanaohatarisha amani na vijana ndio wana uwezo wa kutunza amani ya nchi hii.
na ndio maana hata leo tuko hapa, vinginevyo hapa ilikuwa ni hoteli, sijui tungekutania wapi na mpira sijui tungeuchezea wapi. Leo hii Mheshimiwa Mabula ameshaweka hela hapo kwa ajili ya kuwekea nyasi bandia. Ndio watu tunaowataka katika michezo, lakini mtu unampata kiurahisi, unaongea naye, lakini mwingine kumpata inakuwa kazi kweli kweli. Kwa hiyo tufanye maamuzi.
Kimetupa nguvu, kimetupa afya. Kwanza mchezo ni ajira. Nimefurahi kwa sababu imetupa hamasa na watu wote kutambuana, kujuana, kufahamiana, na nimefurahi kwa sababu ni amani pia.
Sisi kama wadau na viongozi wa chama cha mpira wa miguu katika wilaya Nyamagana tumeona kwamba ni bora tuanzishe jogging kwa siku hizi za weekend kwa wanamichezo wote bila kujali aina ya mchezo wake. Jogging inachukua rika zote na inachukua wanamichezo wote.
Kwa mujibu wa viongozi wa chama cha soka wilayani Nyamagana, mazoezi hayo yatakuwa endelevu kila mwisho wa wiki kwa lengo la kujenga afya za wanamichezo pamoja na kuelimishana kwa masuala mbalimbali. Uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani utafanyika Jumapili hii ukiwa ni mwanzo wa kuingia madarakani kwa serikali ya awamu ya tano.